By the time tunashoot on was it was on Thursday. Catholic priest walitokea wakakashifu gava, akasema imejaa full of lies, we do not recognize, inadanganya watu, sijui nini. It was a very bold move. Mi nili welcome cause actually kama kuna watu wao sanitize our politicians nakuanga ni church.
Waga ni watu wa church.
Yeah.
Timpigieni makofi, unajua kiongozi, oh, sijui nini,
Kiongozi,
Mchaguliwa na Mungu.
leaders come from God.
kiongozi tena, tumemwombea, tumemwagia mafuta, wanakuwa na
Yeah. Kuna time ya Mrima kulikuwa na udem anaitwa prophetess Teresia Wairimu. Yeye ndio alisema do not, mimi najuanga leader, nini government zinatokanga kwa Mungu, but this one nah. This one nah. Sijui aliinusaje. I don't know. Unajua kuna vile naonanga Mofa akileta electronics, akifanya unboxing, ati unajua the first thing ni kuismell.
That new shit.
Yeah, nakumbuka ukipewa
New shit smell.
Yeah.
sijui kama Rapture nini chueni ilikuwa na new books. I don't know kama you got to
Smell the new books.
Zi.
yeah.
Sio tulikuwa tunapewa.
Madaftari mzee.
Zi.
So yeah, sijui kama ilikuwa used books ama ni zile mlikuwa mnatumia books zimeandikwa majina za Wahindi.
Tulikuwa tunakabai tu kiraya. Tulikuwa tunabai tu kwa shop. Unasema textbook kama exercise?
Both. Inaweza kuwa hata maybe exercise book zilikuwa.
Oh, Textbook nayo ilikuwa inatoka war. Sisi tu hiyo story hapa. Tulikuwa tunaenda kubuy pale Isich. Unakumbuka pale Isich? Wale kuna vitabu mzee mzee, kuna siku hizi hawako but kuna wasee wengi walikuwa hapo garage.
Yeah.
So ulikuwa unaenda una get iko na jina. Iko mpaka na stamp. Imeandikwa Eastleigh High School. Na kuna huko Maina Wanjigi. And then imeandikwa jina ya hiyo raya. So unapata hiyo raya ilitoka Eastleigh High School ikakuja Maina Wanjigi na uju nakwambia mzee, hii book umetoa wapi? Unaambia hii book John nimebuy pale garage ni nini?
Umebuy bookshop.
Walikuwa wanabuy manzee walikuwa wanatuuzia, zilikuwa zinaleta war. Walikuwa wanapata msee anakuambia hii book ni yangu jo. Ama hata labda msee anaiba, anauzia hizo raya, and then wewe unaenda unabuy. Unajua sana sana sisi tulikuwa tunabuy. Ni mother alikuwa anabuy.
Oh.
Ulikuwa unaenda na list.
Kwanza akiona iko na muhuri wa nini wa Starehe Boys.
So
Yeah, bas.
Hii hata kama haina cover.
Sasa historia yangu na mavitabu hizo ndio nilinusa mtu wangu.
Okay. So hii gava imeingia into bad books za clergy. Sijui mnaonaje?
I mean, like at some point maybe tunaweza kuwapatia a pass. Tuseme kweli, saa zingine unaweza fikiri kitu ni mzuri alafu baadaye kuwe mbaya.
Yeah.
But mi naona ni vile wameona hizi vitu zinafanywa na hii gava zinaenda kuwa touch. So they knew all along like hii gava ilikuwa on some bullshit, but it wasn't touching what was theirs. But now that they are touching what is theirs, unataka kupoint out gava ni mbaya. But ulikuwa unajua all along na wewe ndio ulikuwa una sanitize kutudanganya sisi.
Yeah.
So right now we are agreeing with you because we are on the same team, but we know your bullshit as well.
Yeah.
Au I mean
Ami siwaamini, fuck off.
Mimi naona we are back into the old days.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Unajua mimi I grew up in a household yenye you guy ukitaja jina Moi, you guy. Kama hutaki favors, taja Moi. Nyinyi mlikuwa mnasema kwa mlangoni.
Mazee huyu msee.
Sisi I think sasa mimi sasa nikijijua sana ilikuwa ni late 90s. Kwa sasa mid 90s nilikuwa mtoi bado, but sasa late 90s naanza kushikanisha. Nakumbuka hizi elections za 1997. Nakumbuka Ngilu alikuwa anavai na 6 o'clock.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na wind of change jo.
Masaa.
Yeah, sasa kwetu tulikuwa na kaposta.
Masaa.
Inafika 6 natazama tu hiyo posta.
Masani ya Ngilu.
Jo, masaa ni ya Ngilu jo.
Masaa.
Kuna time nilikachonga around the edges. Buda alikuwa his presidential candidate 1997 was nani, Kaloki. Kaloki Ngilu. So kulikuwa na kale kastika ameka kwa cardboard.
kafati. Unajua ile walikuwa wanafungia vikombe na TV.
Eh, kafati, eh.
Yeah.
Nikaanza kukachonga chonga hivi round, nikimake tu patterns tu juu nikastika.
Eh.
Yeah.
Eh.
Hata kama kacheki hiyo.
Eh.
Wey!
Who did this?
Kasema like sijai sahau. Ati nani amefanya hivi? Of course mimi anything bad. Like you're distracting us. Tunataka kutoa kwa tyrant. What are you doing to my candidate?
Ay, ay, ay.
Yeah.
Yeah, juu nakumbuka sasa those days like kutaja Moi around sasa area zetu ilikuwa tu kwanza kuwatch news. Kuwatch news that like the first 15 minutes na battery. Ati West battery. Hiyo ilikuwa ni wojo.
Kuona because you the first
Ilikuwa ni wo. Ilikuwa nauliza nikemura kila tunaona news, tunaona Moi. Ilikuwa inaanza Rais Daniel Toroitich.
Arap Moi, mtukufu.
Like simulia msiko mna watch Moi. But so sahi na feel
Ay, ay, ay.
We're going back there.
like we are going back there.
Yeah.
Yeah, so the people that were walikuwa nini on that time ya Moi, ulikuwa akina Njoya,
Yeah. Walikuwa the five. Kuna raia kaa tano tu zilikuwa zinasumbua Moi. Kulikuwa na of course kulikuwa na Njoya. Njoya ni mwenye alikuwa PCA.
Reverend.
Reverend Njoya.
Kulikuwa na wenye nakumbuka sasa mimi my time.
Yeah.
Kulikuwa na nani mwingine? Kulikuwa na Martin Shikuku jo.
Martin Shikuku.
Martin kifika June 30th. Sijui alikuwa na Bible tie wapi. Na ile nili, ile megaphone, ile gekero,
Oh, hiyo ni
Bas.
ile ya kushout jo. Yeah.
30th June nini kwa na hapa?
No, na nasema like sasa unajua ilikuwa imebakisha 1 week jo.
Around budget.
Saba saba ingie.
Saba.
Na feel sasa like we are nani anaturudisha.
Anaturudisha huko.
Yeah.
Yeah, by the way.
Yeah. Yeah, 'cause already kutaanza kuona uto tu character. Of course Boni ni mmoja wao.
Yeah.
Na nani mwingine sasa?
Si ama bishop sasa.
Kwa watu wa church sasa.
Sahi, yeah.
Mabishop wa church, So turudi.
So imebakisha waende kwa street jo. Nani sali kuna time nini?
Imebakisha tu waende kwa street. Njoya.
Kuna time Njoya ameokotwa tao.
Njoya aliokotwa.
Ameokotwa jo, alipiga nduru. Ui, kaibo, yeah, alipewa jo.
Aliokotwa.
But hizo naweza sema organized churches zinakwanga na kamsimamo kiasi. Ukiangalia kama All Saints inakuwaga dini gani?
All Saints ni Anglican.
Ukiangalia Anglican, Catholic, hizi church big zinakwanga. Lakini sasa zile zinakwanga za uduni, zile wewe ulianza church and then ukapata mafans.
Yeah. Watu wameokoka.
Because hao ndio waga wana host hizi raya za politics. Because unajua yeye hakuna mtu unaanza tu.
Yeah.
Yeah.
Kama church yako wagenaja. Unaita tu hizo raya. Au waga hivyo, but Catholic ikianza kubonga, jua kameanza kunuka.
Wameanza kunuka.
Because hao wako na mabranches kibao. Mimi katoto misa nawasikiza kabisa. Mimi nawasikiza kabisa.
Yeah.
Sisi tuko behind hao kabisa.
Ulikuwa unaniambia nani? Ndingi alikuwa amechachishia Moi mbaya.
Hey, alikuwa anaitwa Mwana Nzeki.
Ndingi Mwana Nzeki.
Alikuwa anaambia Moi, hautatumia makanisa. Alikuwa anazusha, alikuwaga All Saints Cathedral. Yaani kila Sunday.
Ah, ni hiyo ni Holy Family Basilica.
Holy Family.
Yeah.
Holy Family Basilica.
Yeah.
All Saints ni ingine ya nini?
Yeah.
Hii ni Anglican.
Anglican. Sasa yeye alikuwaga Holy Family. Alikuwa kwa nini unakumbuka hiyo raya?
Yeah.
Alikuwa karibu kila Sunday.
Yeah.
Alikuwa anaongea. Siasa mbaya. I think the only reason Moi hakum nini ni because yeye alikuwa anakuja akiwa full, amevaa full mpaka marozari.
Yeah.
So mkimpiga mpaka mtahave kuzikata.
Oh, hiyo ndio ilikuwa ujanja.
Alikuwa anavaa mpaka ile ya kichwa.
Yeah.
Because I remember alikuwa na CV mpaka alikuwa ameitwa, kuna time alikuwa ameitwa kwenda kuchagua pop. Waga, mnaenda.
Oh, really?
Hiyo raia ilikuwa inachagua pop, unasema nini hicho?
Yeye alikuwa tu archbishop.
Alikuwa archbishop.
Cardinals ndio huenda.
Ndio uendaga.
Ukiwa cardinal unaweza kuwa pope.
No.
Basi alikuwa ameendaga nini Rome?
Hiyo. Hiyo toto misa yako ulisomea. Yes, anaweza enda cause he was the head of church, but he wasn't.
Si tuliona ameenda huko.
Kumekuwa na cardinals wawili tu.
Otunga?
Maurice alikuwa anaitwa Maurice, Maurice Otunga na
Maurice Otunga.
Otunga,
sasa huyu mwenye alikuwa before, Njue.
Hata huyu mwenye ako hapa sahii ni archbishop, yes, but si cardinal.
Oh, Njue. Oh, because mi nakumbuka hiyo time ya Pop
But ye kuishia anaweza ishia maybe kuview, but kwa nini kucast ballot?
alikuwa hapo mzee, tulimuona kwa Holy Family ile inakuwaga ya Rome.
Rome.
Mtu wangu amewakilisha, anaombea Moi.
Moi must go.
Ai, ai, ai. Kama kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ana stand strong ni huo buda.
Yeah.
Ni huo buda because hiyo time manzee, Moi alikuwa ameamua mbaya mbaya. Kwanza vile ilikuja multi party from around 92.
Yeah.
Yeye alikuwa anaona hizo raya za church war. But mi wamenifurahisha sana. Mi nimefurahi.
Kumekuwa na hiyo spirit like
Yeah, hopefully itakuwa ni because me I feel like tuko ile area wase wanafanya vitu saa ile wanaona zinaenda ku affect, when it's not affecting them unaachana nazo. Same thing na wanaitaga middle class.
Yes.
Wakati wametulia until vitu zinaanza kuwa touch. Ndio sasa tunaenda kwa yeah.
Saa zile wameona nikaa life yao inakuwa affected.
So.